Hello, naitwa Mr. Kipera. Karibu sana katika mwendelezo wa makala zetu. Leo hii naenda kukuonyesha meli ya kifahari au cruise ship kwa lugha ya Kizungu. Meli hii ni ya kifahari na ni ya abiria inayoitwa Costa Diadema yenye urefu wa meta 306 na uwezo wake ni kubeba abiria 3,693 na wafanyakazi wa meli au crew members 1,253. Meli hii inagharimu euro milioni 550. Sio pesa nyingi sana hii, hata wewe unaweza kumiliki meli hii, I'm pretty sure, kwa sababu ni mchapakazi. Meli hii kwenye video imesajiliwa nchini Italia, sehemu inaitwa Genoa na inamilikiwa na kampuni ya Kiitaliano. Kasi yake ni noti 20 sawa na kilomita 37 kwa saa, na kasi yake ya juu zaidi kwenda ni noti 22.5 sawa na kilomita 41.7 kwa saa. Safari ya meli hii ilikuwa ni kutoka Dubai kwenda Muscat, Doha, Abu Dhabi na kurudi tena Dubai, ambapo ilichukua siku 7. Ingawa meli imetengenezwa na mfumo maalum wa kudhibiti hali mbaya ya hewa pindi iwapo majini, lakini bado kuna wakati safari ya meli hutakiwa kusubiri hadi hali ya hewa itengemae ndipo chombo kiweze kuendelea. Mfano hapo unaona maji yanamwagika. Hii ni ishara kwamba chombo hakiko stable, yani kimezidiwa na mchafuko wa hali ya hewa, chombo kinaenda mrama. Siku yako ya kwanza kusafiri kwa meli itakuwa na ugeni mwingi sana utakaohusisha kujua wapi unapotakiwa kukaa, kama ni basi tungesema seat number. Pia kutafuta mgahawa, baa, sehemu ya kurelax. Meli hii ina deki 14. Nikisema deki 14 inamaanisha kama ni jengo refu basi tungesema ghorofa 14. Kwa hivyo lazima ikuchanganye kidogo kujua wapi ulipopangiwa. Siku yako ya kwanza utapewa mafunzo ya usalama, haijalishi ni mzoefu wa kusafiri au ni mara yako ya kwanza. Ndani ya meli hutaboreka hata kidogo, kwani pamepangika na mambo mengi yanaendelea kwa wakati mmoja kama unavyojionea hapo. Yaani unachagua uwe kundi gani na ufanye nini kwa wakati gani. Ukitaka kufanya mazoezi kama jogging, yale ya kukimbia yale, ujiweke fit, basi uko sehemu salama kabisa. Na pia unaweza kukaa hapo nje kula upepo na kijua kwa mbali. Pia kuna gym kwa wale wazee wa kutafuta six packs au one pack. Kwani hamjaachwa nyuma. Ukiwa safarini hakuna mawasiliano ya simu za mkononi au cellular communication, jambo ambalo ni zuri, kwani huu ni wakati mzuri kwako kupumzika na social media hizi zinazotuweka busy kama WhatsApp, Facebook, Instagram, you name it. Au ukitaka kuwasiliana basi ulipie satellite internet traffic kwa gharama kubwa. Kuna bando la internet unaweza kulipia huko, ila ni gharama sana. Meli hizi zina migahawa mingi. Mfano meli hii ina migahawa 7 ambapo mitatu ni ya buffet, ile ya self service unajisevia mwenyewe, na minne ni ya kuoda. Kuna aina tofauti za vyakula vya Kiitaliano kwani ni meli ya Kiitaliano, lakini pia utapata ladha nyingine japo sio kwa wingi sana. Nauli uliolipa italipia aina fulani tu ya vyakula, na hivyo basi ukitaka kuonja ladha za vyakula zaidi utaongeza kiwango cha fedha. Kwa wale wanywaji wa wine, bia na pombe nyingine, basi hapa ni mahala pake. Kuna kiwango tu utalipia sei kwa siku 7, na kwa hizo siku 7 utakula mitungi mpaka utajishangaa mwenyewe. Wale wapenda kahawa pia zipo package zenu. Kwenye mfumo wa malipo sasa, pindi utakaponunua chochote uhitaji kutembea na kadi yako ya bank au cash. Utapewa kadi maalum ambayo utaiunganisha na credit card yako. Meli hii ina baa 11 zenye muziki wa live au live music. Pia wazee wangu wa kubeti hamjaachwa nyuma, kuna kasino hapa balaa sana kwa ajili yenu, lakini hufunguliwa meli ikiwa baharini ambako huwa huru, kwani katika nchi nyingi kubeti hakuruhusiwi. Pia kuna michezo mingine mingi kama unavyoweza kuona hapo, michezo ya mezani.
Pia meli hizi zina sehemu za kucheza watoto kama unavyoweza kujionea hapo. Matangazo yote hufanywa kwa lugha nyingi kama Kiingereza, Kijerumani, Kiitaliano, Kichina, Kirusi na Kipolish, yani lugha inayozungumzwa na Poland. Wakati mwanzo walikuwa wakitumia Kiingereza tu na lugha ya kampuni husika ya meli. Usafiri wa meli unashika kasi sana duniani, kwani wengi hupenda kutalii, ambapo inaingizia pato la kiasi cha hadi dola bilioni 29 kwa mwaka na zaidi ya wasafiri milioni 19 kwa mwaka usafiri. Na pia usafiri huu umezidi kuboreshwa maradufu ili hata mtu wa kawaida aweze kuutumia na ajione tajiri japo kwa siku moja, ajichanganye na matajiri. Kila jambo zuri lina ubaya wake. Basi wamiliki wa meli hizi hawapendi kutoa taarifa za watu wanaotoweka mwisho wa safari, kwa aidha kuangukia majini kutokana na kulewa sana na kudance. Kama unavyojua mambo mengi huendelea humu na hutokea pia. Chochote huweza kutokea. You should expect the unexpected. Kama unajijua ni mtu wa namna hiyo, yani mtu wa kujiachia ovyo hivyo, tafuta company wa kuwa naye karibu ili ukizidiwa wakusaidie. Watu hawa wanaotoweka hupewa jina la Men Overboard Incidents au MOBI. Asante sana kwa kuambatana nami hadi mwisho wa safari yetu hii. Ndimi msimuliaji wako Mr. Kipera. Basi nikuombe kitu, like, subscribe, na ukisha subscribe bonyeza hicho kikengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pindi nitakapoposti video nyingine. Comment pia na share ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, watu wengi zaidi waweze kunufaika na makala hizi. Asante sana, nawapenda sana.